Viongozi wetu tangu tumewasili hapa Zanzibar hawalali mchana, usiku na asubuhi, muda wote nyendo kuhakikisha kwamba Simba inapata ubingwa. Niwaambie, niwahakikishie wana Simba, Tobi, tuko tayari.
Wachezaji wote waliopo hapa wako vizuri kwa ajili ya mchezo kesho?
Wote wako vizuri, hakuna mchezaji yeyote mwenye changamoto hata moja, hata ya mafua, mchezaji huyo hayupo. Wachezaji wote wako vizuri kimwili, wako vizuri kiutimamu wa mwili na wako vizuri kiakili kwenda kuipigania Simba kesho. Mwalimu Fadlu akiwatazama wachezaji wake 30 wote anapata option sahihi, nani amchukue, nani aende naye kwenye vita ya kupigania taji la Afrika.
Umepata nafasi ya kumsikiliza kocha mkuu Fadlu Davids akizungumza asubuhi, lakini pia Shomari Salum Kapombe nao umepata nafasi ya kumsikia wakizungumza. Tukiwa Morocco ulizungumza, Che alizungumza kiasi gani wachezaji, yani kawakilisha zile hisia za wachezaji kile ambacho wanaenda kukifanya uwanjani. Vipi kwenye press conference hii au ulivyotoka kuwasikia hawa wawili asubuhi, nini ambacho wanawakilisha kwenye kundi kubwa ambao hawakupata nafasi ya kuzungumza asubuhi?
Kikubwa ni dhamira ya wachezaji kutaka kupindua meza, dhamira ya wachezaji kutaka kuwatapisha Berkane goli mbili ambazo wametangulia. Hiko ndicho ambacho nimekiona kwa Shomari Kapombe, lakini nimemsikiliza na nimemwangalia Mwalimu Fadlu, nimemwona ni mwalimu ambaye ana kiu kubwa mno na taji la Afrika. Wakati sisi tukiumia kuikosa fainali ya mwaka 93, Mwalimu Fadlu yeye anaumia kukosa ubingwa kwenye fainali na mpinzani huyu huyu Berkane mwaka 2021 kama sikosei, pale nchini Nigeria. Nigeria. Yes. Huo ndio mwaka ambao CAF walifanya mabadiliko na kutaka kuintroduce, so wakaintroduce system ya fainali moja, na fainali ya kwanza ikachezewa Nigeria, ambapo alikuwa ni huyu Berkane pamoja na Orlando, akapoteza Orlando. Baada ya Orlando kututoa sisi kwenye robo fainali, akaenda nusu fainali, fainali anacheza na Berkane anapasuka. Ukimsikiliza Mwalimu Fadlu ana maumivu makubwa ya kuipoteza ile fainali. Sasa anataka kuchukua ubingwa wa Afrika akiwa na Simba. Hayo ndiyo malengo ya Mwalimu Fadlu. Na unapokuwa na kiongozi ambaye yeye ni champion wa kutaka mafanikio makubwa, dhahiri shahiri yale malengo yake anawashusha kwa vijana wake na vijana wanakwenda kuyapigania. Ndio maana hii leo Tobi tunasema kwamba sisi tuko tayari. Ukimsikiliza Mwalimu Fadlu, ukimsikiliza Shomari Kapombe, ukamsikiliza mchezaji mmoja mmoja, wote wanaakisi ya kwamba hii tunabeba.
Wametutangulia mabao mawili kwao, tunakuja nyumbani katika uwanja wa Amaan Complex. Tueleze kwa namna ambavyo tunaenda kucheza katika uwanja wa Amani, tuna sababu ya kufanya vizuri na kupindua hayo matokeo ambayo yametokea kwenye dakika 90 za kwanza.
Tunayo faida moja ya kiakili lakini ambayo tunapaswa kuishi nayo kitaalamu sana. Nimemsikia mchezaji wa Berkane anasema baada ya kujua mechi imeletwa Amani Zanzibar wakafurahi kwa sababu walikuwa wanajua Benjamin Mkapa wangefungwa tu. Hatuwashtui wasije wakaanza kujipanga upya, lakini sisi tunasema ya kwamba Amani kama kwa Mkapa. Ubora wa Simba kushinda hautokani na kiwanja. Ubora wa Simba kushinda unatokana na ubora wa Kamara, ubora wa Kapombe, ubora wa Shabalala, ubora wa Hamza, ubora wa Kibu, wa Mpanzu, ubora wa Ateba, ubora wa Muzamiru Yasin. Haitegemei uwanja. Uwanja ni catalyst tu, ni kichocheo cha Simba kufanya vizuri, lakini Simba kufanya vizuri ni ubora tuliojiandikishia kwenye eneo letu la kiufundi. Kwa wao kama wamefurahia ya kwamba wamenusurika mateso ya Benjamin Mkapa, hili ni tanuri part 2 Amaan Complex. Moto ambao wangeupata Benjamin Mkapa, wanakuja kupata mara mbili yake katika uwanja wa New Amaan Complex. Hakuna afadhali. Unasikiaga kuna mtu ameruka nini, amekanyaga nini, basi ndicho ambacho kinawakuta Berkane. Yaani amekimbizwa na Simba akaenda kuingia kwenye bwawa lenye mamba wakali na kiboko. Yaani utakufa tu ndugu yangu. Na akikimbilia mtini anakutana na nyoka aina ya anaconda. Yaani hakuna salama, kote kuna shida kubwa. Kwa hiyo iwe Amaan Complex, iwe Benjamin Mkapa, Simba ni yule yule na madhara yake ni yale yale, wasijidanganye.
Sawa semaji, tumalizie tiketi zinaendeleaje, lakini pia unaweza kuzungumza eneo la mauzo. La mwisho kabisa, mashabiki wetu pengine kama kuna ambaye amepanga, kuna waliofika, kuna walioko njiani, tumalize kwenye maeneo hayo mawili.
Tuwakaribishe wale wote ambao wanakuja kutoka mikoa ya Tanzania bara. Tumeona watu wa Mwanza tayari wameshafika, tunawakaribisha Zanzibar. Tumeona watu wa Mbeya wako njiani wanakuja, wamenitumia picha zao, tunawakaribisha sana, na wengine wameshafika kutoka Rungwe na Tukuyu. Kutoka Mafinga, matajiri wa ambao na wenyewe wanakuja, wako njiani, tunawakaribisha sana. Kutoka Dodoma, Friends of Simba Dodoma na wenyewe wanakuja, tunawakaribisha sana. Kutoka Arusha, Simba Burudani na wenyewe tunawakaribisha mno mno mno. Wote ambao wanakuja kutoka mikoa mbali mbali, kutoka Makambako na wenyewe wanakuja vile vile. Hii finali haijamwacha mtu nyuma kaka, kila mtu anakuja. Hasa hawa wanaotoka bara wakija huku pwani, wawe makini na samaki, wasifakamie fakamie tu samaki. Umetoka zako Makambako haujui, unakutana na kaa humjui, muache. Kula samaki unaowajua, changu, perege au ndio unawajua. Usifakamie samaki usiyemjua, usije ukapata madhara makubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha na sisi Simba tunao furaha kubwa kuona watu wetu wametoka mbali. My brother, Tukuyu sio karibu, Mbeya sio karibu, Makambako sio karibu, Mwanza ni mbali kweli kweli, Dodoma ni mbali hasa, ni safari kweli kweli hiyo. Unatoka ulikotoka unakuja mpaka Dar, unaacha gari lenu hapo, mnaingia mboti wuu, mpaka wapi? Mpaka Zanzibar. Yote hayo ni mapenzi na Simba yao. Lakini huo iwe ni alam. Kama mtu mwenzio ametoka huko alikotoka, mtu ametoka Kahama, jana nimekutana na jamaa zangu kutoka Kahama, watu wametoka Kahama, wewe wa hapa hapa Zanzibar, Unguja, Pemba, Kaskazini, unashindwaje kuja uwanjani? Yaani tunakuhesabu vipi kama wewe ni mwana Simba mwenzetu? Au kwa kusema tu mimi kindakindaki kindakindaki, wote wako na tiketi zao mkononi hivi sasa. Kwa hiyo basi tiketi zinakwenda vizuri sana. VIPA zimekwisha leo, jukwaa la Orbit limekwisha leo, libaki Urusi na saa na yenyewe naamini kabla hatujafumba macho tutakuwa tumeshazikata tiketi 15,000. Tuanze kupigizana kelele kwa tiketi 15,000. Hiyo ni Simba ni Malindi.
Tununulie wewe zote,
Mimi naweza, lakini sitaki kuwadekeza.